Yes, maswali yalikuwa ni mengi sana baada ya mfalme wa Bongo Flava King Kiba Ali Kiba kuondoka kufanya kazi na producer Man Water. Maswali yakawa ni mengi sana kwamba inakuwaje sasa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walitengeneza hits nyingi sana, moja kati ya producers ambao ukizungumzia mziki wa Bongo Flava ameupeleka mbali kimtindo fulani hivi. Sasa Man Water bana amefunguka mengi sana, ila kutokana na zile copyrights nimeweza kukoti tu zile ambazo aliweza kuzungumza ama yale ambayo aliweza kuyazungumza wakati yupo kwenye kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio, na alizungumza mengi sana. Of course hii ni Talent TV, karibu sana. Ali Mshana hapo utakuja kosea. Nataka nikusogezee moja kati ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Man Water, Man Maji. Chanzo cha jina lake kuwa Man Water ni vipi, jina lake halisi ni vipi, na kwa nini aliamua kuweka ile sign fulani ya kale kamaji fulani kama kana miminika fulani hivi. Sasa ameyafunguka yote hayo wakati akifanya mahojiano na kwenye kipindi cha Planet Bongo cha East African Radio. Sasa Man Water bana aliweza kuzungumza, miongoni mwa maswali ambayo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na zile sintofahamu baina yeye na Ali Kiba, kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ambazo zilifanyika kwake lakini baadaye zikaenda kufanyika sehemu nyingine. Sitozitaja hizo ngoma, lakini Man Water aliweza kusema kiukweli yeye na Ali Kiba kwa sasa hivi hakuna tatizo lolote, wako vizuri, na akasema kwamba tatizo ni kwamba watu ambao Watanzania wengi ama watu ambao wanafuatilia muziki sana, mashabiki tuseme hivyo, mashabiki wanapenda kuona kwamba kama mtu umegombana naye kwenye muziki basi lazima upatane naye kupitia huo muziki. Akasema hapana, watu wanapatana kupitia njia nyingine, kwa sababu tofauti na muziki kuna maisha mengine. Yes, lakini swali lingine pia ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na wakati wanatoa ile Mvumo wa Radi. Kumbuka kipindi kile Mvumo wa Radi inatoka, ndo Diamond na yeye yuko kwenye pitch sana. Akaulizwa juu ya pressure, akasema unajua bahati nzuri ni kwamba wakati ngoma inatoka ni kwamba tayari yeye alishamaliza production kila kitu, kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya msanii mwenyewe, na pressure akasema inabaki kuwa kwa msanii mwenyewe. Kwa hiyo Man Water amefunguka mengi sana, lakini pia amezungumzia issue ya muziki wa sasa hivi kuhusiana na piano sana. Yeye akasema sio muumini sana wa muziki wa piano kwa sababu ni muziki wa kigeni, lakini pia akasema kwa sababu Tanzania pia tuna muziki wetu, mfano singeli, marimba na vitu kama hivyo. Akasema ingekuwa ni vizuri zile ladha mbalimbali zichanganywe, alafu kuwe na kaladha fulani ka piano pembeni, yani kadogo kwa mbali, ukikisikia basi na ukisikia ile ladha kutoka kwenye vyombo mbalimbali, mfano marimba na labda singeli, vitu kama hivyo, basi unakutana na ladha fulani, mtu anajua yes, huu muziki ni kutoka Tanzania. Mfano akatolea Nigeria, wanafanya Afro East, lakini mwisho siku wakichanganya piano kidogo mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. So aliweza kufunguka mengi sana, na miongoni pia mwa vitu ambavyo alizungumzia Man Water ni kutokana na yeye kwa nini aliamua kuwa producer. Ni kwa sababu tu kwanza alisema na dada zake wawili, kaka zake wawili na yeye pia, na bahati nzuri pia baba yake alikuwa ni mmoja kati ya wanajeshi ambao wanahudumu kwenye jeshi la majini, usie? Yes. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuzungumza ni kutokana na kile ambacho yeye alikuwa anakipenda toka zamani. Tofauti na hapo pia anasema yeye ni mchoraji, ni mfinyanzi, anafanya mishe kama hizo. Kwa hiyo Man Water amefunguka mengi sana kuhusiana na jina lake. Man Water anasema yeye kwao jina lake halisi linamaanisha maji, lakini kabla ya kujiita hiyo Man Water, anasema kipindi yeye anafanya hizo hit ni kwamba kulikuwa na maproducer wengi wakubwa na wasanii wengi walikuwa wanaamini kipindi hicho kuna P-Funk Majani, lakini pia hapo unamzungumzia Master J. Kwa hiyo mtu yeyote akifanya kazi na hao ndio inaonekana yes, imetengenezwa bonge la hit. Sasa yeye wakati huo huo anatoka ni kipindi ambacho yeye anasema hakutamani sana kwenye muziki na wasanii, kwenye muziki yani kwenye production jina lake litajwe. Alisema hapana, alikuwa hapendi ili apitie humo humo. Imepigwa na nani watu hawajui. Sasa mwisho wa siku anasema kuna sehemu unajua ngoma ikipelekwa kwenye redio inabidi uulizwe hii umefanyia wapi. Kwa mwisho wa siku msanii anasema bwana, nimefanyia kwa producer fulani anaitwa Man Water. Kwa hiyo baadaye sasa akaona kuliko nijiite litajwe jina langu kwenye nyimbo, bora niweke kile kisaini cha kama maji kutiririka. Kwa hiyo jamaa anatuambia yeye bwana, hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kujiita Man Water. Lakini japokuwa watu wengi wanachanganya, wanamuita Man Walter, yani na wanaweka ile L, lakini yeye ni maji, water kama water. Yes, lakini pia anasema moja kati ya siku alikuwa ametulia, alikuwa na Ali Kiba. Unajua Man Water ni moja kati ya maproducer ambao wamemsikia sana Ali Kiba, ngoma zake nyingi ambazo zimehit, Mwana, Mvumo wa Radi, Dushelele, ngoma nyingi sana. Sasa anasema kuna siku moja alikuwa ametulia na Ali Kiba, Ali akamuuliza kwamba hivi katika ngoma zangu zote ambazo umezitengeneza, najua zote ni kali, lakini wewe ni ipi ambayo unahisi ni kali zaidi? Yeye anasema alimtajia mwana. Lakini mwisho wa siku Alikiba akamwambia wewe, Mvumo wa Radi ni hatari sana. Lakini pia alishauri kipindi ambapo nyimbo inatoka mtu usichukulie poa kipindi ambacho umeisikiliza juu kwa juu tu. Yaani umesikiliza bana nyimbo mbaya. Kaa chini, irudie nyimbo, isikilize vizuri, baadaye ndo utaweza kuielewa. Na anasema Mvumo wa Radi ni moja kati ya ngoma ambayo ilimletea hela nyingi sana kutoka nchi za nje ikiwemo Kongo. Watu wakiwa wanahitaji watengenezewe, yani wamixiwe nyimbo yao kama jinsi alivyomixi Mvumo wa Radi. So kama pia hujaisikiliza vizuri Mvumo wa Radi Alikiba, rudi kwenye mainstream za Alikiba kule, alafu isikilize vizuri, utaelewa nini ambacho amekizungumza Man Water. Bwana, hadi machache tu kati ya yale ambayo Man Water ameweza kuzungumza kwenye kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio wakati anazungumza pale siku ya jana. Na nimeona sio mbaya nikuletee bwana zile copyrights, unajua zile sauti, maudhui ya watu yale, tukaona ngoja si tufanye mfano recap fulani hivi, tunukuu tu yale ambayo aliyoyazungumza. So kama unahitaji pia kumsikia mwenyewe unaweza kupita pale kwenye page ya East Africa Radio, ukacheza nayo vizuri kabisa ukamsikiliza Man Water. Bwana, ni hayo tu ya kwangu. Asante na kwaheri.